Waje blood inaitangwa nini imalo inaitangwa aje hiyo India.
MRI.
Alafu from there,
Hii transplant ya nini? Ya bone marrow.
yeah, from there he did not make it akiwa India after hiyo process haikuenda through. Alienda India akapatikana na infection zingine, so si leukemia ilimfa sasa na leukemia, so akakuwa very weak and he died, but after fighting for 2 years. So hiyo si kitu ya kukula mtu. Then it doesn't have hiyo yenye sijui kama there is two different, but yenye madhe alikuwa nayo it doesn't have stages. Unaona? Because niliuliza kwa stage gani, nikaambiwa hiyo ina stages na inakujaga kama moto.
Alright. Hainanga stages by kitu inakuanga very hard to detect, eh?
Yeah, yeah. Alikuwa tu na homa na kusikia naumwa na most of the time alikuwa na flu mpaka anafura macho juu ya flu. Yeah. But alikuwa for 2 years.
Aki- Alright.
Na tunataka kitu ingine baya, postmortem. Postmortem.
I wish familia ya Betty inaweza tu itikia manze manze.
Postmortem. Huwezi kufa tu hivyo na uzikwe tu hivyo kama mbuzi.
Wakubali hiyo ya kufukua mwili yake. It's so painful kufukua mwili ya mpendwa wenu.
Banya.
But again it's so painful to live a lie.
Yes, because it's like everybody here we don't believe kifo ya Betty ati ilikuwa kifo ya kawaida.
Yeah, true.
Unajua, mkijua tu, tukijua tu ukweli, okay, ni hiyo kitu ili happen, tutakuwa sawa. But now we have so many questions unanswered.
Banya,
Banya, niko na kitu ingine naweza kuambia.
nime
Mm.
That was a time my sister alipatikana na ukimwi na alikufa juu ya kukataa kukunywa dawa.
Mm-hmm.
So tukauliza tutaandika aje alikuwa na ukimwi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukaandika alikuwa na nini na colon cancer na tukavalisha watu papo. But kwa hali zetu na might kama familia na wale walikuwa close tulijua tu si kansa imemkula.
Huh?
So these things happen.
Uh-huh. Okay.
Haya Banya,
Mm.
nimepanda juu ya maturity yako na reason sababu si kila live story ni mingi, so si kila live mtu ataenda akipanda kuexplain vitu ama kusikiza vitu, but lakini naongea hivyo na shake. Unajua sasa inauma mtu mpaka una shake utaki hiyo story.
Very painful.
Yeah, so kuna hii inaitwaje, ni waiting ama ni VIP huku referral ndani ile ile place walikuwa wanagoja hawa baba na dadi. Kuna something happened there na of course wenye walikuwa hapo, sorry to say, ni hypocrites, hawawezi ongea,
Mm-hmm. Mm-hmm.
hawawezi sema whatever happened. So kuna source iko hapo ilitoka, whoever told me ni mtu si watu wa nonsense.
Uh-huh.
Nigukwandikira rĩtwa, nitakuandikia jina inbox ni nani.
Okay.
Alikuwa sasa anaelezea ka story mahali tulikuwa, whatever happened. So this is what he said.
Mm-hmm.
The whole story is not, this is the final, is not adding up. Hai add up kabisa kabisa. There is something cooking. Na venye tu unasema iive tu, iive tu, watu wasaviwe tu, wajue tu ukweli. But something is not adding up.
Mm-hmm.
Sasa kufika place njiguire Sheikh gakiuga hiyo story Sheikh kanapeana kalikuwa hapo ni ya ukweli ya the way baba alikuwa na watoto walikuwa brainwashed, msikae na baba, I don't know, something like that, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo ndo ilijulikana kuna kitu inaendelea. Tatika nigukwandikira whoever aliniambia, you see, utaona ni ukweli kabisa.
Mm-hmm.
So me, I will just support you and say ifaitiwe tu, watu waambie tu ukweli, waondoe hii tu hypocrite wako nayo, because something is there, something happened. Hiyo si ati ile kukufa tunasemanga. Mi naongea na Sheikh, wacha ni drop, nitakuandikia.
All right. All right. All right. All right.
Banya, guys,
Mm. Hai. Huyu mtu anashinda.
kuna huyu.
Hebu angusheni huyu mtu ana spike nini yetu. Huyu anaitwa Antonio. Anashinda hapa akisema nipandishe nipandishe na atumii request. Hebu mumute Anita.
Kuna request, hata ni mute.
Kuna huyu mama anaitwa Tesla alitokea leo asubuhi kwa TikTok yake na alikuwa anasema vile Betty alimtokelezea usiku and alikuwa analia sana na watu wakamtusi sana, wakatusiana hapo, but alisema Betty analia and she has not rested in peace. Sasa watu waone nini ndio hiyo shida imefanya juu hiyo kifo haijakuwa normal and people insulted her. But mimi pia vile nitachangia huyo bwanake huyo Tash, this nini hizi wakati ukitaka kuwin a single mom, penda watoto wake. Ukishapenda watoto wake, huyo mama ni kama tu umemfunga macho, kila kitu yako uko nayo, yani you will assess it. And when the single mom will come to realize the damage the man has caused in your life, it will be too late. Sasa Betty kalifungwa na huyu mwanaume, and that is why ulikuwa unaona mwanaume anamwambia wamatch nguo, wanapiga picha, but I think behind there was no happiness. So hiyo yote ilikuwa ya kufake. Then also you can see how Betty was begging Kanyari to send money. Hata viatu
Juu mwanaume contribute. Huyu mwanaume hakuna oh, mũndũrũme gũtirĩ kĩndũ arutaga. Yaani Betty ni yeye kila kitu huko. Kama si Betty ni Kanyari.
kabisa. Yaani anabeg hata viatu za 3500 anabeg anunuliwe. Unashangaa for real. Kwani hiki kidolia ako nacho kwa nyumba, kazi yake ni gani surely? So this man was in a mission na ali eliminate Betty. And that is why hapa sote hatuwezi kuwa tunafikiria kitu moja, which is wrong. Life is very spiritual. Na hapa wote we cannot think something that is wrong. We are right. And it is a high time wenye wako na siri wanazijua waongee, ndio huyu msichana rest. Ni sawa.
Asante sana for that. Huyu mwanaume.
Hi.